Habari, naitwa Oliver Njunwa, ni afisa mkuu mawasiliano Chuo cha Kodi. Chuo cha Kodi kama taasisi ya elimu ya juu tuko katika maonyesho haya ya 18 ya vyuo vikuu ambayo yameandaliwa na Taasisi ya Vyuo Vikuu Tanzania. Sisi tuko hapa kama taasisi ya elimu ya juu na sisi kuweza kutoa elimu, ufafanuzi kuhusu kozi zetu ambazo tunazitoa katika chuo chetu cha kodi ambazo sasa ziko wazi kwa ajili ya kupokea wanafunzi ambao wanatarajia kujiunga katika ngazi mbalimbali kuanzia certificate, diploma, degree, postgraduate pamoja na masters. Waziri wa elimu kati anafanya ufunguzi rasmi wa maonyesho haya alitoa wito kwa vyuo kutoa mafunzo ambayo yenye mlengo wa vijana kujiajiri pale ambapo wanamaliza mafunzo. Na sisi chuo cha kodi ukiangalia mtaala wetu ni competence based, yaani ni mtaala ambao umetengenezwa kwa ajili ya kumjengea mwanafunzi umahiri darasani pamoja na nje ya darasa. Mwanafunzi wetu anaposoma pale akimaliza anaweza kujiajiri, anaweza akaajiriwa, na msisitizo mkubwa ni kujitegemea, yani kujiajiri, na ndio maana wanapewa mafunzo mengi kwa vitendo. Wanafunzi wetu, kwa sababu chuo hiki kiko chini ya Mamlaka ya Mapato Tanzania, mara nyingi wanapewa mafunzo kwa vitendo, wanapangwa kwenye ofisi za Mamlaka ya Mapato Tanzania kuona utendaji kazi unavyofanya, kuona ni namna gani makusanyo yanavyofanywa. Na sio kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania pekee, wanapangwa hata kwenye taasisi nyingine nje ya Mamlaka ya Mapato Tanzania, kwani wanaomaliza mafunzo pale chuo cha kodi sio lazima wafanye kazi ndani ya Mamlaka ya Mapato Tanzania, wanaandaliwa kufanya kazi nje ya Mamlaka ya Mapato Tanzania. Na wito huo sisi tunaufanyia kazi na tutaendelea kufanyia kazi kuboresha mitaala pale ambapo panahitajika, lakini kwa sasa hivi tunawatengeneza namna hiyo vijana wetu wa Kitanzania kuweza kujitegemea, kuweza kujisimamia pale ambapo wanaanza kuanza shughuli zao katika yale ambayo wamefunzwa. Swala la ushirikiano na vyuo vingine ni swala muhimu sana katika taasisi yote ya elimu, kwa maana kwamba mnaweza mkawa mnabadilishana uzoefu. Sasa hivi dunia inakuwa ni kijiji. Tuzungumzie swala la kodi. Kodi, hakuna nchi ambayo haikusanyi kodi. Kwa maana kwamba tukipata ule kubadilishana uzoefu, sisi tunafanyaje taratibu zetu hapa na kule wanafanyaje. Kwa hiyo wenzetu wanaweza wakaenda kule wakapata uzoefu, wakija hapa wanaweka katika vitendo, na wengine wanaweza wakaja hapa kuona sisi tunafanya wapi, basi tukasaidiana katika kuboresha mitaala, kuboresha namna tunavyofanya kazi. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuona unashirikiana na nani. La msingi ni kuona kwamba unashirikiana na nani na katika muktadha gani. Kwa hiyo jambo la ushirikiano ni zuri sana, na chuo chetu tunashirikiana. Kwa mfano, tunashirikiana na chuo kikuu cha Dar es Salaam kutoa program ya Masters in Revenue Law and Administration. Pamoja na taasisi za elimu, lakini tunashirikiana na taasisi nyingine za kimataifa katika masuala ya ukusanyaji wa kodi. Tunashirikiana na taasisi ya kimataifa ya masuala ya kodi ambayo inaitwa IBFD katika kuwajengea uwezo, sana sana hawa ni wafanyakazi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, kuhakikisha kwamba wanakusanya kodi kwa kadri jinsi inavyotakiwa ili kuweza kuboresha makusanyo ya kodi. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha wazazi, vijana ambao wamemaliza kidato cha sita, ambao wamemaliza kidato cha nne, wengine ambao wamemaliza diploma au wana certificate, kuweza kuja hapa katika banda letu la chuo cha kodi kuangalia mafunzo ambayo tunayotoa ili waweze kujiunga na chuo chetu ili pamoja tuendelee kujenga taifa letu. Karibuni sana.